Huku? Na umetoka wapi? Sura yako inaongea kabla ya midomo.
Nimetoka kwenye kivuli cha maneno. Nimetoka kwa Kanza.
Huyo mchawi ni sumu, alimwaga damu ya mama yangu.
Ni kweli, lakini pia amebeba ukweli ambao baba yako ameufunga kwa damu.
Hebu niambie.
Amesema kwamba kiti cha enzi cha Mkaramu kimefungwa kwa damu na atakaye kivunja atalipa kwa familia.
Sasa napata majibu. Ndiyo maana kila nikisimama mtu aliyeko karibu yangu lazima afe.
Ndiyo maana Minza alichaguliwa kufa, na kwa sababu hiyo ndio mwili wao unawindwa.
Eh? Njile, haya mapambano sio haki. Mapambano haya ni laana.
Na laana hudumu pale watu wanapokubali kunyamaza. Hizi
Eh? Kanza alisema nini kingine?
Alisema usiku ambao Mkaramu ataanguka utakuwa ni usiku wa kilio kisichochagua damu.
Basi mimi nitachagua kilio cha haki, sio kilio cha hofu.
Na isitoshe alinionya kuwa nitawekwa kafara.
Hilo halitatokea. Mimi nitaanguka kabla yako. Nimechoka kukimbia kivuli cha baba yangu, na kama ni lazima damu ya kifalme mwagike ili watu waishi, basi iwe ya kwangu kwanza.
Ize, usiape kwa damu yako peke yake. Hii njia inahitaji akili pia.
Kuanzia leo sitamwangalia Mkaramu kama baba, nitamuona kama mtihani wa mwisho wa himaya.
Na hayo ndiyo maneno ya mfalme wa kweli, na mimi nitasimama pembeni yako Ize, sio kama mpenzi, bali ni shahidi wa haki.
Njile, tembea na mimi mpaka mwisho.
Hata kama miso unauma Ize, nitabaki kuwa na wewe.
Baba yako amezidi kuwa hatari sana. Hatuwezi kuruhusu fedheha iendelee.
Ize, Ngolima, kila hatari wanayoipanga inabidi tuiangalie. Hii himaya inabidi iendelee kuongozwa kwa amani na haki. Hatuwezi kuruhusu kuendelea kuona mauaji yanaendelea kwenye hiki kijiji na kwenye hii himaya.
Miza, mimi niko upande wako. Tutashirikiana kila hatua, kila hatari, kila adui anapanga kisasi, tutakuwa tayari.
Mimi nasema hivi, sasa kila hatari lazima tuwe na mpango. Hakuna kinachotuzuia. Hatuwezi kuangalia himaya yetu inateketea na sisi tukakaa kimya tu.
Ndugu zangu, sasa kila hatua yetu ni muhimu. Mkalamu ananiangalia kwa hasira sana, na hatuwezi kuchelewa. Tunalazimika kupanga mpango mkali kwa kila hatua, kwa kila hatari yoyote. Hatuwezi kuruhusu watu wasio na hatia kunyanyaswa.
Ize, Miza, sasa kila hatua ni muhimu. Kila adui anapanga kisasi, lazima tuwe tayari.
Tutaangalia kisasi, tutashughulikia himaya, kwa maana hii himaya lazima iendelee kwa haki na usawa, na kila adui wa haki atapata malipo yake.
Kila ninapopumua nasikia kilio cha wale ambao wangeishi kama haki isingechelewa.
Mfalme anayelia moyoni hujenga himaya yenye maumivu.
Lakini falme zetu hazihitaji machozi, zinahitaji utii wa damu na hofu.
Ndio maana falme zinaanguka na watu hubaki, na wewe umechagua kubaki upande wa watu. Nimeona wafalme wakija kununua nafaka kwa dharau. Nimeona wajane wakilia kwa vita visivyo vyao.
Unanifanya niogope ushindi wangu mwenyewe.
Kama utatawala Ize, usitawale kwa kiti, tawala kwa kumbukumbu ya hawa watu.
Ukisimama na mimi, njia itakuwa ndefu na adui watazidi kuwa wengi.
Nimesimama tangu ulipoanza kumpinga baba yako. Leo ninakiri kwa sauti, moyo wangu uko upande wako, si kwa sababu wewe ni mlisi wa kiti, bali wewe ni mlisi wa haki. Nilikuacha ukiwa bado natumaini, lakini narudi na kukuta na damu.
Damu imekuwa lugha ya himaya hii. Damu imekuwa lugha ya ufalme. Ukiongea ukweli, wanakujibu kwa kifo.
Minza hakuuawa kwa kosa lake, ila ameuawa kwa sababu alichagua haki.
Na kosa lake kubwa, alinipenda kama ndugu na akaniona kama njia ya wokovu. Mimi nilimwonya aondoke, lakini nilijua baba yangu haijui mipaka yake.
Ize, Mkaramu si baba tena, ila ni mfalme anayeogopa kupoteza kiti.
Ah, Njile, usiseme hivyo. Yule ni baba yangu na bado ni damu yangu.
Na Minza alikuwa damu ya mtu pia, lakini hakusikika.
Yaani kila nikisimama mbele yake mimi namuona mfalme, ila simuoni baba yangu. Yule asimami kama baba na hana sifa za kuitwa baba. Mkaramu aliniambia haki ni uasi na upendo ni udhaifu na watu ni vyombo.
Ize, na bado unajiuliza kama unapaswa kupigana?
Mimi naogopa damu, lakini kama nitaendelea kuogopa damu itazidi.
Minza amekufa, mama yako amekufa, wafuasi wako wanauawa. Ni wangapi wanatakiwa wafe kabla hujaacha kumuita baba mtu aliyekataa kuitwa baba?
Njile, unataka mimi nifanye nini?
Nataka usimame hadharani, usiwe mlisi wa kiti cha damu, bali uwe mlisi wa haki. Nimekuwa adui wa ukimya tangu Minza afe.
Ukisimama na mimi basi utakuwa adui wa ufalme na baba yangu hata sitakukuua.
Watu wako wanasema jina lako kwa sasa linatajwa kwa sauti ya hofu na si kwa sauti ya matumaini.
Huo ndio mzigo nilioubeba, na wale wanaonihofia hao ndio waliokuwa wakinufaika na kimya cha watu.
Unajua jambo moja, Ize, hofu hiyo inakaribia, sio kwa maneno, kwa ishara.
Nani amekutisha?
Walinifuata sokoni, walinitazama kana kwamba mimi ni kosa. Wanajua niko karibu na wewe.
Nilikwambia Njile, karibu na mimi ni kivuli cha hatari.
Ize, na nilikwambia mimi sio msichana wa kukimbia kivuli. Mimi ni binti wa mtabiri, nimelelewa kwenye mizani ya faida na hasara, lakini haki haina bei.
Mimi niliona mama yangu akiuawa kwa sababu ya madaraka. Nilimwona Minza akitumika na kisha kuuawa.
Sasa Njile, mimi nikikuona hapa naogopa historia kujirudia.
Sikiliza vizuri Ize, upendo wangu kwako si udhaifu, ni nanga. Ukianza kupotea, nitakukumbusha kwa nini ulisimama.
Na kama nikifa?
Basi nitahakikisha jina lako halifi. Nitahakikisha watu wanakumbuka kuwa kulikuwa na mwana wa mfalme, mwana aliyekataa kuwa mnyama.
Njile, kama nikichukua kiti cha ufalme, basi nitahakikisha damu haitaweza kuhalalisha ufalme wangu.
Hapo ndipo nitakuwa pembeni yako, sio kivuli cha mfalme, bali ni kama sauti itakayokuambia hapa umeenda mbali. Kuna kitu nataka ukijue leo. Nikisimama na wewe hadharani, hakutakuwa na kurudi nyuma.
Na mimi nikiendelea, hakutakuwa na nafasi ya kukukana Njile.
Basi tuingie kwenye historia pamoja. Wewe kama mfalme wa haki, lakini mimi ni kama binti aliyekataa kunyamaza.
Nakupenda Njile. Kuanzia leo sitapigania kiti cha baba yangu, bali nitapigania watu.
Na mimi sitasita kuishi kwa ukweli.
Njile, tembea na mimi. Njia tuliyoichagua haina kurejea.
Abakuru, najua mnatutazama kwa hasira, najua mnatutazama kwa hasira ya damu. Sasa sisi hatulitaki hilo, tumekuja kuwaomba. Huyu mwana wa kifarume Ize ananuka damu ya farume, ananuka damu ya kifarume huyu mtoto. Tumekuja kuomba msamaha. Amemuua babake mzazi ambaye ni Mkalamu, mfalme wa enzi hii. E bakuru, e banyara, abaturukuntu, tunawaomba ong'wamba jiganza atimagwa akinagwa tuwanasamehewa. E banyara, abaturukuntu n'abanyorokotongoro, nabaomba.
Tuko hapa kwa ajili ya kuomba, tuko hapa kwa ajili ya kutakasa, tupo hapa kwa ajili ya kusafisha hiyo damu, ili kusudi aweze kuiongoza hii farume sasa, ili kusudi aweze kuitawala hii enzi. Abakuru na abanyara, zungumza, nena neno. Tupo kwa hapa kwa ajili yenu, tumekuja kuomba msamaha abaturukuntu pya na abanyara na abakoronko. Abakuru abanyara, tunao maneno moja tu kwa mtawala, tunao maneno moja tu la msamaha. Tunajua kabisa hawezi akaiongoza enzi hii, hawezi akaongoza farume akiwa ananuka damu mwana wenu. Kwa hiyo tuko hapa tulilomba msamaha. Tulilomba samehewe mwana wing'we wambaga jiganza omdebaga omana gigigi akoseiye yodere yomba abakurukuntu byabafumake na abang'weri abashashi uguli nontorukuntu tetuli baromba mbiziraha mwinene neno kwa ajili ya huyu mwana wa farume.
Tangu enzi, mtu akimuua mfalme anapaswa kuhukumiwa kifo, lakini kwa kuwa yeye ni mtoto wa mfalme, basi atapaswa kutumikia adhabu ya kukaa hapo kwa siku 7 bila kutia chochote kinywani mwake.
Atafanya
mpaka pale adhabu yake itakapotimia, ndipo atakaporuhusiwa kukabidhiwa enzi. Mvue kila kitu kinachoashiria ufalme, maana hastahili kwa sasa, mpaka pale atakapotimiza adhabu yake.
Kila kona ya kijiji, kila nyumba ya himaya, moto unawaka, fedheha inaenea, lakini kidogo kidogo ujasiri unainuka na giza linaanza kukwepa mbele ya mshindo wa kweli. Himaya ya mauaji itafikiwa na mshindi. Hakuna giza linaloshinda, hakuna fedheha isiyoshughulikiwa. Damu ya waliopotea itagonga kwenye historia, na Ize shujaa wa kweli atashikilia haki. Lugendo anajaribu kusababisha dhoruba.